Fatma Juma, nipo na shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Young Africans. Huyu si mwingine bali mume wangu. Mume, habari yako?
Nzuri.
Uko poa kabisa. Mbona kama umepoa vipi?
Alhamdulillah.
Umechoka?
Nimechoka sana. Si unajua leo harakati zilikuwa kubwa sana.
Hasa kama sasa hivi tu umechoka tarehe 21 kweli utaweza?
Naweza. Mimi ndo mchezaji ambaye sentafu. Nakaa kule nyuma. Kwa hiyo naweza.
Unaenda kama nani pale Simba? Kwa wachezaji wa Simba.
Si mimi mchezaji wa mimi Yanga.
Lakini kwa wachezaji wa Simba unaenda kama nani nafasi yako? Tarehe 21.
Nafasi yangu pale. Simba sijui, lakini Yanga ndo najua.
Na Yanga.
Yanga pale naenda kucheza kama baka.
Sio kama Rushine De Reuck hivi.
Simjui kabisa.
Ah bana. De Reuck mjui?
Ushani sijui.
Eh? Kabla tujaenda kwenye tukio tarehe 21, tuzungumzie hili la dirisha dogo la usajili ambalo hivi karibuni linafunguliwa na ndani ya kikosi cha Young Africans, kwamba maneno ni mengi kwamba usajili huu kuna namna kama ulifeli. Akazungumzia Andy Bobo Boyeli, akazungumzia Balla Conte, akazungumzia Sinki, ni wengi. Kwa upande wako dirisha dogo la usajili ni nani aondoke ndani ya kikosi chenu na nani aingie ili Young Africans iweze kuendelea kufanya vizuri na pengine ilete ubingwa klabu bingwa?
Unajua kuna vitu viwili watu wanashindwa kuvielewa. Yaani mchezaji mzuri kuwa sehemu na mchezaji mzuri huyo kufanya vizuri sehemu ni vitu viwili tofauti. Unaweza kumleta mchezaji mzuri afu akafeli, na ukamleta mchezaji mzuri akawa mzuri zaidi. Kwa hiyo pale Yanga mimi naona kwamba labda tucheze kusema labda sehemu ya winga ndo naona labda kidogo katika upande wa Akua kule angebidi abadilishwe ama atolewe kwa mkopo. Mimi ndo nafikiria hivyo, lakini yani tuseme kwamba aondolewe kabisa ama atolewe kwa mkopo afu baadaye arudi.
Abadilisha watu kwa mkopo.
Yani sio kuferi, ni mchezaji mzuri, nimekwambia kwamba mchezaji mzuri kuna mawili, anaweza kawa fiti ama siwe fiti, yani katika hiyo sehemu aliyoenda. Inaweza tukamtoa kwa mkopo ama tukamtoa kabisa, kwa sababu si Mpanzu yupo, tuna wasiwasi gani?
Mpanzu yupo.
Mpanzu yupo kibisara.
Bana mume kwamba Mpanzu tayari vitu tayari ndani ya Young Africans.
Hii sio za chini chini, za juu juu kabisa.
Bana bana.
Mpanzu winga Pacome, winga Mpanzu, unaonaje?
Mnatoa wenzenu mchezoni.
Hiyo ndio jambo ambalo tunasema wanabadilishana kuwa pale na kwa mambo mazuri.
Mwezi wa kwanza huo. Oh.
Sisi tunasema pale kwamba kubadilisha pale anatoka Ecua anaingia Mpanzu. Fresh na sehemu.
Umeona nini kwa Mpanzu ambacho unaona kabisa akija hapa Young Africans mambo yataenda vizuri, kwa sababu mlimchukua Chama kaja kuishia kukalia benchi na mwisho
Kwa sababu kwanza Mpanzu anapiga miguu yote, alafu ana mashuti. Kwa hiyo sisi tumemisi mashuti. Kwa hiyo sisi tunataka mtu kama Mpanzu.
ya Aziz Ki yale.
Kwa hiyo tunataka winga kama Mpanzu vile. Huwa akikaa Pacome akipiga chenga akimpa Mpanzu, Mpanzu naye anakunguta au naye anapiga chenga anamwachia Dube. Mambo yanaenda vizuri, tuna taradadi pale. Kwa hiyo mimi nafurahi sana Mpanzu akija kwetu.
Unaona atapeleka nje ya ahadi.
Na ndio mchezaji ambaye anastahili kucheza Yanga kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mkataba na Yanga.
Ana mkataba na Yanga.
Mkataba wake anatembea nao kwa sababu
Nani mwingine pia unaona anastahili kucheza Yanga?
anastahili pale bwana mdogo.
Ahoua.
Hapana.
Morris Abraham.
Yeah.
Morris naye anastahili.
Morris anastahili na anaipenda Yanga.
Ina juu juu za chini chini.
Hizi za juu juu kabisa yani kwamba anaipenda Yanga akasema.
Kwamba dirisha dogo pale tayari kashatia saini. Kasema wapi?
Akasema akatuambia sisi wadau, mimi naipenda Yanga.
Kaambia
Pale kama anapita.
mnamharibia mwenzenu kibarua me.
Sio kibarua sasa, kama pale analibiwa kibarua kazini ndio Yanga. Ni pale si kibarua kama ulivyosema yeye. Lakini kazi kamili ni Yanga. Sisi kila mwaka lazima tuchukue wachezaji wawili ama mmoja wa Simba aje Yanga, ni kwa sababu ni sheria imeumbwa hivyo. Lazima tufanye hivyo sana.
Inaumiza hii. Mliumia kumbe nyie kipindi kile kina Morris Bernard Morrison mara huko mara huko.
Bernard Morrison kwenda Simba si akarudi Yanga.
Akarudi.
Bernard Morrison ndio aliuza mechi tulifungwa 4-1.
Aliuza.
Yeye aliuza. Ndio maana Simba akamchukua. Na yeye mwenyewe alishasema kabisa Simba amenipa pesa. Yaani mwenyewe Morrison akasema Simba amenipa pesa. Mbona hata Kabwili alisema Simba amenipa pesa. So, ukiona sisi tunafungwa na Simba ujue mechi imeuzwa na wachezaji. Na ndio maana tunawatoa. Lakini kwamba ya Simba hawezi kumfunga Yanga kwa miaka hii yote. Ile tunalosema kwamba tutamfunga miaka 10 mfululizo sio hadithi, ni kitu cha ukweli kabisa. Tutamfunga Simba miaka 10, hana timu ya kutufunga sisi hata kwa bahati mbaya. Sisi Yanga sasa hivi tulivyo tunaweza kucheza hata na Bayern Munich na tukatoa suluhu ama tukamfunga.
Nye.
Sisi Yanga tuko vizuri bra.
Dhidi ya Bayern Munich.
Yeah, tuko vizuri.
Mkamfunga usolo. Ndio mna ubora huo.
Yani kiwango cha Yanga sasa hivi ni unajua mpira sasa hivi hauchezwi kwa fujo, mpira sasa hivi unachezwa ni kama science.
Umeona Hersi jinsi anavyofanya vizuri kimataifa huko. Hersi ni mwenyekiti, ni rais wa Yanga pia na ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kwa hiyo kwamba mpira sasa hivi ni science, hakuna fujo, na ndio maana wenzetu wanagombana gombana ovyo, sababu sio nguvu.
Wajifunze nini kutoka kwenu?
Wajifunze vitu vingi sana kutoka kwetu, na ndio maana FIFA amesema kwamba Hersi afundishe, na Hersi kameenda FIFA kufundisha. Kwa hiyo kama wao kwanza, Simba wana bahati kwa sababu kutoka Yanga mpaka kufika jengo la Simba ni mita kama 300 tu hivi, yaani sio umbali mrefu kuliko Pamba ya Mwanza kuja kwa Yanga. Mbona Pamba ametoka Mwanza amekuja kujifundisha Yanga? Mbona TP Mazembe ametoka huko Kongo amekuja kujifundisha Yanga? Simba ndo klabu ambayo ina bahati ya kuwa pamoja na Yanga, inaweza kujifundisha vizuri tu somo na wakaelewa, na ndio maana Hersi anasema kwamba Simba waache migogoro, warejee kwake, atawafundisha maana ya mabadiliko na watafanya vizuri.
Tuje hapo hapo kwenye Simba, migogoro kule nchini Doha, Qatar. Murtaza Mangungu alihojiwa na Mjini FM akisema kwamba kwa kile ambacho amefanya Engineer Hersi, basi jibu lake ni kwamba fagio inabidi lianzie pale sehemu ulipo. Kauli hii wewe mume wangu umeielewaje?
Mimi nasema kwamba
Umeelewaje? Fagio inabidi lianzie sehemu ambayo ulipo. Kuna namna kama Engineer Hersi
ukianza kufagia alisema unaanzia ulipo wewe, umeona?
sehemu ulipo. Huwezi kwenda mbele afu kati nyuma.
Na yes of course, na ina maana kwamba ukitaka kutoa mifano ama ukitaka kutoa kibanzi cha jicho, anasema anza kwako. Kibanzi cha jicho ndio toa kwako, afu ndio mfuate jirani. Hata ukitaka kusaidia watoto yatima ama anza kwako misaada, ndio naenda mbele. Kwa hiyo Hersi mfano hai ambao anauona yeye kwa macho yake ni upo klabuni kwake Simba, klabu ya Simba. Ndio maana nikakwambiaje Yanga na Simba wapo karibu karibu. Ndio maana nikasema kwamba Simba anaweza kujifunza kwa Yanga kwa sababu wao ndio wapo karibu kuliko timu zote. Yanga na Azam wako mbali mbali, Chamazi na Jangwani ni mbali mbali, na timu yote ya ligi ni mbali mbali na Yanga. Simba ndio yupo karibu. Ndio maana Hersi alianza kuiona migogoro ipo Simba, ndio maana akatoa mfano ambapo yeye yupo hapa Tanzania, Dar es Salaam, Kariakoo, anaiona migogoro ile. Kwa hiyo ndio maana ukitaka kuanza fagio anamaanisha kwamba Mangungu bwana, Mangungu ana misemo bwana sana.
Wanasimba wenyewe kwanza wanadai kwa nini hakutoa mfano kati ya mechi ya JS Kabylie na Young Africans, wakati tuliona kabisa wachezaji wamerushiwa machupa pale mpaka Diarra anasimamisha mpira. Kwa nini Simba?
Simba kwa sababu kwanza katika Afrika Simba mara mbili wameng'oa viti na wakapigwa faini na CAF. CAF wenyewe wanajua Simba wana fujo. Kwa hiyo kama CAF wanajua Simba wana fujo, Hersi akiongea anaonekana sio muongo, kwa sababu anachoongea ni cha kweli, na FIFA wanaamini Hersi ni mtu wa ukweli, aongei uongo.
Kwa kaendeleza.
Na FIFA waliangalia status zake, walimuona Hersi akienda kuhiji Maka, wakamuona huyu ni kiongozi ambaye asiyokuwa na tamaa, ni kiongozi ambaye anasema ukweli.
Wanaamini hilo.
Kwa hiyo Hersi kwa ukweli wake ule anaosema na anaofanya, na ndio maana wakamchagua kule kusimamia somo la kuwafundisha watu, na ndio maana Hersi akasema migogoro inaanza nyumbani, na ndio maana Murtaza Mangungu akasema kufagia unapoanza pale uliposimama.
Uliposimama.
Hersi hawezi kuitaja klabu inayotoka TP Mazembe huko, hawezi kuitaja klabu inatoka Algeria, wakati nyumbani kwake kuna klabu ambayo ina migogoro ambayo ndio Simba. Wale CAF walikuwa wametega masikio, wakasema sasa tumwangalie Hersi atataja klabu gani ambayo ina migogoro. Kwani fikiri Simba haijui? Wanajua Simba ndio imevunja viti, wanajua Simba ndio wanagombana, Simba wanapigana, Simba matapeli, Simba kila kitu kibaya wanakijua. Ndio maana wakawa wanamtegea Hersi aseme kitu gani, na Hersi kwa sababu ametoka kuhiji Maka akaongea ukweli kusema kuwa Simba ndo klabu ambayo ina migogoro, ndio ile pale.
Akitaka uongo.
Na CAF wenyewe wanajua kabisa namba za Simba sasa hivi zinakwenda juu baada ya kushuka chini. Yaani kwamba baada kutoka namba 8 inakuja 9, inakuja 10, haiendi namba 3, namba 2, namba 1, inaporomoka. Kwa hiyo CAF wanajua kwamba Simba sasa hivi anafanya vibaya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wakamsikiliza Hersi wakajua kabisa kwamba Simba ndo klabu ambayo imefungwa mara 6 mfululizo na mtani wake. Simba ndo klabu ambayo imeacha ubingwa mara 4 mfululizo na klabu na mtani wake.
Wanajua madhaifu ya Simba. Ndio maana Hersi alivyotoa ule mfano sio kama kadanganya. Tupime ukweli. Kama Hersi ameongopa tumshtaki. Kama Hersi amesema ukweli tumpongeze. Simba sasa hivi inaporomoka kinamba. Simba imefungwa mara 6 na mtani wake. Simba sasa hivi ina mgogoro. Hivyo vitu ni vya ukweli. Sasa wewe ukitaka kuziba ule ukweli, fanya vizuri ili uzibe ukweli. Unaambiwa bwana, tundu la panya lizibwi kwa mkate. Si ndio? Weka mawe, weka simenti, ziba. Kwa hiyo unataka tundu la panya lizibwe kwa mkate? Ndio maana pale Murtaza, mwenyekiti bora Afrika, Mangungu.
Mwenyekiti bora Afrika.
Mangungu.
Okay, tumalize na
Kwani unabisha? Mangungu ndo
ndio umesema tena.
wewe unabisha?
Mimi nasikiliza watazamaji.
Mangungu, sasa nakwambia kitu kimoja. Mangungu ndo mwenyekiti aliyewahi kuipeleka Simba fainali za kafu shirikisho.
Dhidi ya RS Berkane.
Yes, Mangungu ndo ameipeleka pale. Mangungu ndo alomleta kocha bora Benchika. Sasa Mangungu unaweza kusema mbaya kati ya hiyo? Si ndio?
Mbaya.
Sasa Mangungu amefanya vitu vizuri. Mangungu ndo mtu ambaye sasa hivi anaiendesha timu ya Simba kimpangilio kabisa.
Naona sana tumalize. Shukrani sana.
Asante.